Emil, kimekuleta nini kwangu? Sikuuliza. Kimekuleta nini? Mimi sina lolote, sina chochote mbele ya macho yako. Sina lolote. Sina chochote mbele ya macho yako. Umenielewa? Ukinitazama hivi kwa macho yako, ukinitazama, mimi si ndo yule muuaji? Nimebadilika. Sikiliza nikwambie. Sina chochote, sina lolote la kushiriki katika ndoa yako.
Tunaweza tukaongea faragha mimi na wewe kabla hujaendelea kuongea.
Hivi Emil, unajiona nani kwani?
Nifuate.
Naomba unisikilize kwa makini sana. Nisikilize kwa hichi ambacho kitu nachotaka nikwambie. Nilipokutana na Linda kwa mara ya kwanza, nilijihisi kwamba naweza nikaishi tena kwa mara ya pili. Nilijiona kwamba naweza nikala, naweza nikafurahi, moyo wangu ukawa na amani tangu kifo cha Besa kutokea. Nitoka hapa kenda pale, naomba utamke baraka kwa Linda kuwa mkweo na umpokee, la sivyo nitamwambia Ezra na Naomi kwamba aliokuwa mume wako wa ndoa ambaye ni baba yangu mimi mzazi sio baba yao. Nitaambia kwamba ulishiriki kumuua baba yangu kwa mikono yako ili kuweza kuficha ushahidi. Nitashiriki harusi yangu na sitohitaji Linda ajue chochote kile kwamba mimi na nyie tuna matatizo. La sivyo, la sivyo, la sivyo, unajua ni wapi ambapo naweza nikakushika.